Habari na karibu. Hii hapa ni Love Tent, hema la mapenzi. Tunakutana tena hapa kwa mara nyingine tena. Ni muda mrefu kidogo umekosa session hizi za Love Tent, lakini tumerudi tena. Naitwa Amo Promise. Leo niko nina maswali kadhaa ambayo yameulizwa kwenye social networks za Billionaire TV. Lakini cha kwanza cha muhimu zaidi, subscribe YouTube channel yetu Billionaire TV, lakini pia usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii hapa ni Love Tent. Maswali ambayo ni machache yameulizwa kwenye social networks zetu yako kama 6-7 hivi, nitayajibu haya yote. Lakini pia kama wewe una maswali yako unaweza kuyauliza. Ukishaona video hii hapa unaweza ukauliza, alafu pale ambapo tutakuwa tunaendesha Love Tent session tutakujibu. Swali la kwanza linauliza ni kwa nini mtu akijua unampenda yeye anakuwa hakupendi? Hilo ndo swali la kwanza. Kwenye mahusiano, hasa unapoanzisha mahusiano, huwa inakuwa ni ngumu sana kumjua mtu anayekupenda au ni ngumu sana kumjua mtu ambaye hakupendi. Hasa mahusiano ambapo huwa yanaanza mara kadhaa, huwa zinaanza tamaa, sio mapenzi. Yaani hasa mwanaume anapomtongoza mwanamke, tunasema hivyo kwa lugha rahisi, kwamba unapomtongoza mwanamke mara ya kwanza huwa tamaa ndio inakuwa imeanza. Lakini baada ya hapo huwa ndo yanafuata mapenzi au inaweza ikaendelea tamaa. So kwenye swali hili, kwa nini mtu akijua unampenda yeye anakuwa hakupendi? Hii sio possibility. Hii ni probability, na hii inatokea kwa baadhi ya watu, sio kwa kila mtu. Kwa swali hili linawezekana likawa lisiwe na jibu sahihi, kwa sababu kuna wapo ambao ukiwaonyesha unawapenda nao wanaonyesha kupenda pia. Wapo ambao ukiwaonyesha huwapendi nao hawaonyeshi kupenda. Lakini kwenye hii swala la mtu ukimpenda yeye anakuwa hakupendi, hii ni probability, sio possibility. Kwa hiyo inategemeana na wewe uko kwenye mazingira yapi. Lakini naweza nikasema inategemeana. Cha kwanza kitu ambacho kinaweza kikasababisha ukaonyesha mapenzi na usipendwe, huenda wewe ukampenda, lakini vile vitu ambavyo unavionyesha kwake kama signs za mapenzi visiwe vinamvutia, kwa sababu unapokuwa unamu-approach mtu, yani unachohitaji ni yeye kwamba aelewe vile vitu ambavyo wewe unamueleza, yani aelewe hisia zako. Inawezekana ukaonyesha wewe kumpenda, ukaonyesha feelings zako na ukafanya vitu ambavyo unahisi kwake vinaweza vikamvutia ili akupende tena. Yani wanasema wazungu, yani love in return. Yani you love but you're not, she is not au he is not loving you in return. Kwa sababu inategemeana na je, vile vitu unavyovifanya vitamvutia. Kwa hiyo huenda vile vitu unavyovionyesha wewe kama mapenzi kwake havimvutii, na ndio maana yeye haonyeshi mapenzi. Kwa hiyo inawezekana hiyo ndio pia ikawa ni sababu nyingine. Lakini swali hili halina jibu sahihi kwa sababu sababu ziko nyingi sana. Hilo ndo swali letu la kwanza. Tukihamia kwenye swali letu la pili linasema, unawezaje mjua mtu sahihi kwenye mahusiano? Bwana, mahusiano yamekuwa yanagonga sana vichwa vya watu. Hili swali pia linawezekana likawa linafanana na swali la kwanza, kwa sababu kumjua mtu sahihi kwenye mahusiano sio rahisi sana, lakini pia ni rahisi sana. Cha kwanza ambacho kinaweza kikafanya umjue mtu sahihi kwenye mahusiano, cha kwanza ni muda. Muda kivipi? Huwezi ukamjua mtu sahihi kwenye mahusiano kwa kumpima ndani ya miezi 3 au kumpima ndani ya miezi 4 au 5, hapana. Kwa sababu unapoanzisha mahusiano huwa wanasema kuna kale kamuda kamteremko, yani kuna kale kamuda ambako mapenzi ndio yanakuwa ya moto sana. Kwa hiyo ile miezi ya kwanza ile huwezi kumjua mtu sahihi, kwa sababu ile miezi ya kwanza mahusiano yanapokuwa yameanza huwa yanakuwa yana spidi kubwa sana. Nadhani kila mtu atakuwa hichi kitu ameweza kukinote kwamba mapenzi yana automatically, yani ile inatokea automatically kwa sababu moyo unakuwa una shauku, mwili unakuwa una kiherehere. Kwa hiyo ule muda mnakuwa ndo mko kwenye hot season tunasema wenyewe, kwamba mnakuwa ndo mnayaanza yale mahusiano. Muda unavyozidi kwenda, muda unavyozidi kwenda, ndio sasa hapo utaanza kuzijua zile signs za mtu sahihi kwenye mahusiano. Kwa hiyo cha kwanza cha kunote, mtu sahihi kwenye mahusiano huwezi kumjua mapenzi yanavyoanza. Mnatakiwa muwe na muda mrefu zaidi na zaidi wa kuweza kujuana. Na mtu sahihi anajulikana rahisi tu, kwa sababu kama alikuwa ameletwa kwako kwa tamaa, Basi ule muda wa mapenzi ya mteremko ukipita, utamwona tu anaanza kubadilika. Kama simu zilikuwa nyingi zinapungua, kama kuonana kulikuwa kwingi kunapungua, vijizawadi utaona vinapungua kama alikuwa analeta, kule kuimbiwa imbiwa kama ulikuwa unaimbiwa na nini, vitu vya hapa na pale vile, tunasema vile vitu vya kiromance, vitu romantic vile alivyokuwa akivifanya vinakuwa vinapungua. Kwa mtu sahihi kwenye mahusiano, cha kwanza kikubwa cha kuzingatia ni muda. Lazima peane muda mrefu sana wa kukaa na kusomana na kujuana. Na unajua hakuna mtu ambaye yuko perfect. Hicho kitu tunafahamu. Kwa hiyo ni swala la kuweza wewe kuchukua madhaifu yake na wewe achukue madhaifu yako. Mkiweza kuyaishi yale, sasa ndo usahihi wa mahusiano utakuja hapa. Lakini sasa inawezekana pia wewe ukachukua madhaifu yake, yeye asichukue ya kwako. Hilo pia sasa ni tatizo lingine hapo linakuja. Kwa hiyo kwa upande mwingine pia ni mtu na mtu, yani kati yako wewe na mtu unayeanzisha naye mahusiano, yeye yuko kwenye situation gani na uko kwenye situation gani. Kwa hiyo kikubwa nadhani cha kuzingatia ni muda. Mkipeana muda, yani muda mrefu, msubiri kile kipindi cha mteremko, cha kitonga wenyewe Waswahili wanaita, kikipita, baada ya hapo sasa ndo utaanza kumpima, je, huyu mtu ni sahihi kwangu au sio sahihi kwangu? Hilo ndo swali letu la pili. Na swali letu la tatu linasema ni mambo gani ya kufanya ili ajue nampenda. Cha kwanza ni kujuana. Hicho ndo kitu cha kwanza. Watu wengi sana tunakwepa, oh, mimi sitaki tu sex mpaka tuoane, mimi sitaki tuonane kwa sababu za hapa na pale. Huo ni uongo. Cha kwanza, sex sio lazima kwenye mahusiano, ila ni muhimu. Kwa hiyo mnaweza mkakata muda mrefu msisex, sio lazima, lakini ni muhimu. Mambo gani ya kufanya ili ajue nampenda? Cha kwanza ni kujua weakness zake. Watu wengi tunapenda sana kujua zile strength za watu kuliko madhaifu yao. Ukishajua madhaifu yake na ukaweza kuishi nayo, yale ndio yeye ndo atahisi kwamba unampenda, kwa sababu kuna vitu huenda akawa anavikosea, lakini wewe unavyoendelea kumrekebisha na kumrekebisha na kumrekebisha, lazima yeye ataona kama unampenda. Lakini pia sio tu madhaifu yake, lakini vile vitu ambavyo yeye anakuwa ana interest navyo, hasa vinavyokuwa positive, vinavyokuwa vina faida kwenye mahusiano. Na siku zote hasa mwanamke, usifanye vile vitu ambavyo tu mwanaume anakuwa ana interest navyo. Hebu jaribu na wewe kusubiri mwanaume afanye vile vitu ambavyo kwako pia vinakuwa vina interest, kwa sababu ndo mwisho wa siku mahusiano yanavyokuja kufa, watu wanaokuwa wanaumia sana ni dada zetu, kwamba kanipotezea muda wangu, na baadaye unakuja kujutia kwa nini niliingia kwenye mahusiano, kwa nini mahusiano yanatesa, sitaki tena mahusiano. Kwa hiyo ili ujue, ili ajue unampenda, cha kwanza ni kuweza tu kufanya vile vitu ambavyo unaona wewe, kwa sababu sio kila ambacho utakifanya kitamvutia, lakini mkisha kuwa mmekaa muda mrefu kwenye mahusiano, utakuwa unajua mwenzangu anapenda nini, mwenzangu hapendi nini, anataka nini, hataki nini, anachukia nini, anafurahia nini. Kwa hiyo ili mahusiano yenu yaweze kwenda vizuri na ili ajue kama unampenda, we onyesha hisia zako kwake, kuwa open kwake, kama inawezekana mtoe out, fanya vile vitu ambavyo kwenye mahusiano vinakuwa vinaleta furaha. Tunajua hasa wanawake wanapenda tu vitu fulani. Kwa hiyo ili ajue unampenda, yani wewe just be open, kuwa muwazi tu kwenye mahusiano yenu. Hilo ndo swali letu la tatu. Swali la nne linasema nifanye nini pale nitakapojua au kufahamu kuwa mpenzi wangu ana cheat? Haya maswali yamekuwa tricky kidogo, lakini kwa swala la kucheat tunafahamu mtu akikucheat inauma. Yaani mtu akikucheat inauma, na mara nyingi huwa inakuwa yule anayekuwa anachiti mara kwa mara, akichitiwa ndo anaumia zaidi. Nadhani hiyo wote tutakuwa tunaifahamu. Lakini ukishafahamu mpenzi wako ana cheat, mwanaume wako ana cheat au mwanamke wako ana cheat, cha kwanza kabisa sio kumwacha, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko perfect. Hakuna. Kwa hiyo ukishajua ana cheat, unachotakiwa kukifanya cha kwanza ni kujichunguza wewe, kuna kitu gani sifanyi? Kwa sababu kwenye mahusiano huwezi ukafanya kila kitu, ila Una uwezo wa kufanya kila unachokiweza. Sijui tunaelewana. Kwa sababu inawezekana ukasema, ah, mbona nimefanya kila kitu lakini kwa nini ana cheat? Hapana. Kwenye mahusiano ever, sio mwanamke, sio mwanaume, hakuna ambaye anaweza kufanya kila kitu, lakini unaweza kufanya kila unachokiweza. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo yeye anavihitaji, awe ni mwanaume awe ni mwanamke, lakini huvifanyi, na ndio maana ana cheat. Na ndio maana unashauriwa mapenzi yanatakiwa yachukue muda mrefu sana, yani muwe na japokuwa hiki kwa Watanzania wengi hatuwezi, yani kuwa na urafiki na mwanamke au na mwanaume, kujuana naye, kuzoeana kama marafiki kwa muda mrefu ndo tuanzishe mahusiano. Watu wengi hichi kitu hatuna. Kwa hiyo sasa unapokuwa naye kwenye mahusiano unatakiwa kwanza ujue nini anapenda, nini hapendi. Kwa hiyo ukiona vitu vyote anavyovipenda umevijua na unavifanya kwa usahihi kabisa vile ambavyo yeye alikuwa anapenda na akacheat, basi ujue hiyo ni tabia yake. Lakini ukiona kuna vitu anavipenda afu huvifanyi na akacheat, basi ujue sababu ya yeye kucheat ni wewe. Kwa hiyo lazima umchunguze, ujue nini anapenda au umuulize nini anapenda, na hata ukimuuliza kuna vingine hatakuambia, lazima automatically wewe tu utajua nini anapenda nini hapendi, kwa sababu unaweza ukafanya vyote ambavyo anavipenda lakini usifanye vile ambavyo havipendi. Ukifanya vile ambavyo yeye havipendi, anaweza pia akacheat, kwa sababu huenda hapendi wewe utoke out usiku peke yako, ukatoka out peke yako usiku. Huenda time ambayo umetoka out peke yako usiku, simu yako umezima au uko busy, anapata huku mtu wa kuweza kuchat naye, anapata mtu wa kuweza kuongea naye, anapata mtu wa kuweza kumchekesha, anapata mtu wa kuweza kumfurahisha. Ndio inawezekana pia ikawa sababu ya kuweza kumsogeza taratibu kwenye kuanzisha mahusiano mengine, na mwisho wa siku ana cheat. Kwa hiyo cha kwanza ni kujichunguza wewe. Je, unafanya kila kitu ambacho mwenzio anapenda afanyiwe? Au je, hufanyi vile ambavyo yeye hapendi kufanyiwa? Kwa hiyo cha kwanza ni kujichunguza wewe. Lakini pia ukishakuja kugundua kama ana cheat, sasa ni wewe kuzungumza na moyo wako. Je, alivyovifanya wewe ndo sababu au yeye ndo sababu? Kama yeye ndo sababu, mnaweza mkakaa chini mkazungumza mkayamaliza kizungu. Barnaba anasema tuachane mdogo mdogo, au inawezekana nyie mkatafuta namna nzuri ya kuweza kusolve, kwa sababu unaweza ukamwacha huyu anaye cheat, lakini pia ukaenda kwa mtu mwingine ambaye ni mchawi. Kwa hiyo sasa weaknesses kwenye mahusiano huwa haziishi. Hilo ndo swali letu la nne. Lakini pia kwenye hayo maswali yetu yote ambayo maswali yenu yote ambayo umeuliza, kwenye swali ambalo halijakuwa na jibu ambalo wewe limekuridhisha, pia unaweza ukasema swali namba 1 sijaridhika na jibu. Unaweza ukajibiwa tena zaidi na zaidi. Swali la tano linasema, je, kuna umuhimu wa kushika simu ya mpenzi wako? I say, mara nyingi kwenye kuanza mahusiano huwa tunashauriwa tusiwe tuna mazoea ya kushika simu za wahusiani wetu, yani wapenzi wetu, kwa sababu moja. Cha kwanza, inawezekana yule ambaye umeanzisha naye mahusiano alikuwa na maisha yake nyuma na wewe ulikuwa una maisha yako nyuma tofauti. Huenda alikuwa na marafiki wa kiume kama ni mwanamke, au huenda alikuwa ni marafiki wa kike kama ni mwanaume. Lakini hii pia inahusisha pande zote mbili. Yani maswali ya leo yamekuwa very tricky kwa sababu yanakuwa yana majibu zaidi ya moja. Inategemeana pia na makubaliano yenu. Yani mnapoanzisha mahusiano kuna kitu hiki bwana, na watu wengi tunaanzisha mahusiano hatuwekani chini, hatuwekani kikao, hatuambiani yani kwamba bwana mimi tutaishia hapa, mimi tutaishia hapa, mimi tutaishia hapa, mimi tutaishia hapa. Ume accept? Yes. Are you ready? Yes, let's go. Watu wengi tunaingia tu kwenye mahusiano, umemwona mwanamke, umemtamani, kwa sababu tamaa ndio huwa inaanza kwanza. Umemtamani, mmefikia hatua, mmekutana kimwili, mnaendelea na maisha yenu mengine, hampati time ya kukaa kuweza kuambiana kwamba kitu fulani sipendi, kitu fulani napenda. Hata likija likitokea tatizo, unashindwa pa kumbana mwenzako kwa sababu hukuweza kujua nini anapenda au nini hapendi. Kwa hiyo kushika simu ya muhusiani wako inategemeana na makubaliano yenu ninyi kabla ya mahusiano kuanza. Lakini pia sio vibaya. Je, kama wewe uko peke yako, kwa nini akukataze kushika simu? Lakini pia sio vizuri kwa sababu simu ni kitu personal, ni personal, yani naweza nikasema ni kwa ajili yangu mimi personal, na simu yako ni kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo pia inategemeana. Kama simu yangu ni personal na kwako ni personal, kila mtu akae na simu yake. Lakini kuna wapo ambao wanatumia simu moja, kuna wapenzi wanatumia simu moja. Kwa hiyo Kwenye swala la kushikiana simu, Fid Q alisema ruksa kushikana, lakini sio kushikiana simu. Kwa hiyo pia inategemeana na ninyi mkikaa chini mnazungumza nini, kwamba simu yako unaitaka au simu yangu sitaki. Kwa hiyo mkishakubaliana ninyi basi ni vizuri. Kama mmekubaliana mshikiane simu, lakini mimi siwezi kushika simu ya mwanamke wangu, labda yeye ashike simu yangu. Kunasema pia swali letu la sita linasema, je, ni sahihi kumwambia mambo yako mchumba wako ambaye hujamuoa? Kuna mchumba, alafu kuna girlfriend, alafu kuna mke, au ni watu watatu tofauti. Anaanza rafiki, anafuata mchumba, alafu anafuata mke. Rafiki ndo girlfriend, yani rafiki wa kike, alafu kuna kuja kuna mchumba ambaye ndo fiance.